Huenda hii ndio sababu ambayo imepelekea Hamisa Mobetto kumsahau kabisa Diamond Platnumz, lakini pia kumfuta na kumtupilia mbali kabisa Rick Ross. Sasa hivi Hamisa ametonesha mpenzi wake, tunamjua sura pamoja na jina, lakini kuna kitu ambacho Hamisa ametonesha hivi karibuni na tumeshangazwa na kile kitu ambacho tumekiona. Unajua, kupitia interview mbalimbali na post mbalimbali ambazo Hamisa amekuwa akiziposti hivi karibuni, anasema kwamba yeye kitu ambacho anakipenda sana, anapenda mwanaume ambaye ana pesa, lakini pia hata leo hii ukijaribu kumtumia Hamisa Mobetto SMS kupitia Instagram, basi tanguliza kwanza muamala, hapo ndipo mwanzo kuchati. Hamisa yuko wazi kabisa kwamba anapenda sana pesa, lakini pia zaidi zaidi anapenda mpenzi wake au mwanaume wake aweze kuwa na pesa nyingi sana. Na hatimaye amepata mwanaume ambaye ana pesa nyingi sana, na kupitia Instagram jana kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa ametuonesha jengo au nyumba ya kifahari kabisa ya huyu jamaa ambaye anaitwa Kevin, na nyumba hii ipo China. Watu wengi wanasema jamani, kwa Afrika kuwa na nyumba kama hii China ni jambo gumu sana, na hilo ndio jambo ambalo Kevin amefanikiwa, na hii inaonyesha kabisa kwamba Kevin ni mwanaume mwenye pesa nyingi sana. Just imagine, ndani ya miaka miwili kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu amenunua magari mawili ambayo thamani yake ni zaidi ya milioni 350. Kuna ile ya milioni 250, lakini pia kuna hii hapa nyingine ya milioni 80. Hivyo ukijumuisha thamani yake ni kama milioni 350 magari mawili. Sasa imagine hizo pesa ambazo huyu jamaa anazo, lakini pia kuna hii video ambayo Hamisa ameishare kupitia Instagram ikionyesha nyumba ya Kevin namna ilivyokuwa nzuri kabisa na vitu kama hivyo. Na kuanzia Hamisa afike China, kuna vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akifanyiwa na Kevin, maua, zawadi mbalimbali ambazo amekuwa akipewa na vitu kama hivyo. Wamekuwa wakienda kwenye hoteli za kifahari kabisa. Hii yote inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Hamisa amesahau shida za madara. Unajua Diamond Platnumz ana pesa, lakini yeye starehe zake zote zinafanyika Madale nyumbani kwake na sio mtu wa hoteli na vitu kama hivyo. Hivyo sasa hivi Hamisa anapata experience mpya kabisa kutoka kwa Kevin. Unajua kuna comments mbalimbali ambazo nimepitia kupitia Instagram. Kuna baadhi ya comments kama hii hapa nimesoma hapa. Inasema huyu mwanaume wa Hamisa alivyoonekana tu anaonekana ananukia hadi kwenye nyusi. Yaani ni very gentleman na ananukia hadi kwenye nyusi zake. Hizo ni comments mbalimbali za mashabiki wa Hamisa wakimpongeza na kusema wewe Hamisa unafanya tuone kwamba wanaume zetu kama hawana thamani kabisa. Hizo ni comments ambazo nimepitia moja kwa moja kupitia Instagram na nikaona kwa nini nisikusogezee hapa karibu na tuweze tukajadiliana kuhusiana na muonekano wa ujamaa, lakini pia pesa za ujamaa na namna ambavyo anamjali Hamisa Mobetto. Hapa Hamisa ni muhimu sana kumsahau Diamond Platnumz kwa sababu unajua zamani Hamisa Mobetto inasemekana kwamba alikuwa bado anampenda Diamond Platnumz, lakini kwa this time kwa mapenzi haya ambayo anaonyeshwa Hamisa inakuwa ni ngumu sana kumfikiria Diamond Platnumz. Unajua kuna dharau moja ambayo Hamisa ameshamfanyia Rick Ross tayari. Rick Ross amemunfollow Hamisa baada tu ya Rick Ross kuanza kuona picha mbalimbali za Hamisa akiwa na huyu jamaa na vitu kama hivyo. Rick Ross amepata wivu na kumunfollow Hamisa Mobetto. Bwana, tukutane hapo chini na tujadiliane hapa kwamba hii imekaaje ya Hamisa Mobetto. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.